69 Media exclusive update.
Bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao kwa hivi sasa tunaweza kusema wana kero ambazo zinawasumbua na kiu yao kubwa ni waamuzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao wanaona kwa wao hawatendei haki. Mbele yangu hapa nipo na John. John, habari yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mingi una rehema na wewe mzima.
Mimi mzima kabisa.
Nashukuru. Ishara.
Ubaya ubwela ama udugu umala?
Au ubao ubao dugu mara, lakini ubao wanasababisha refari juzi Kayoko. Hayo yote isipotokea. Chezesha sheria 17 kama kweli unakwenda darasani, refari uko bora. Unachezesha dabi. Kwa nini dabi inakuwa ni mbovu? Ni Kayoko. Marefari wachezeshe sheria 17 wako watatu tu kila mwaka Kayoko, Elisasi, Ndalagija. Mwingine Tatu Mayogo. Wako wanne. Ndio wanazunguka kwenye dabi tu siku zote. Na marefari wako zaidi ya 200. Kila mwaka ni hao hao tu. Kwa nini? Mpira nchini
Kwa sababu ndo wanaimudu dabi.
hakuna, si kweli, si kweli. Ni marefari ni wa kwao wanatengenezwa na Karia.
Ukweli ni upi?
Ule mgombea hela mgombea mweza inakwenda wapi? Ile bilioni 2 anadhamini ligi. Hakuna mtu paka hajazungumzia. Tutazungumzia sisi. Kuna timu zinavaa nembo JSM mpaka leo. Na ni mwadui. Biashara inashoraja mpaka ni Mtibwa mpaka leo hajalipa hela yake. Inakwenda wapi? Hii ndio fadhila. Juzi onekana refari kweli wanasema wenyewe na viongozi wa serikali. Hatuwezi kuwataja majina. Saa 9 usiku iko na Kayoko.
Wewe ulikuwepo.
Wanazungumza, msemaji wao kazungumza juzi. Wako na Kayoko saa 9 usiku. Kazungumza Ally Kamwe, kazungumza majuzi. Wako na Kayoko saa 9 usiku. Wewe wanafanya nini? Yaani kama sio siasa kitu gani? Wanarusha mpira nchini, dabi serikali dabi. Ni upande wa pili Young African na viongozi wake, rushwa nyingi, akiwemo rais wa michezo Karia. Analimezia macho. Kaanza vizuri anamaliza vibaya.
TAKUKURU si wapo, simpeleke malalamiko yenu.
TAKUKURU utapeleka wapi? TAKUKURU aruhusiwi kwenda mahakamani mchezo. Yeye abia alikemee yeye kama kiongozi wa TFF wa mchezo, abia alikemee. Usipokemea atajirudia. Juzi kazungumza Jumatatu. Oh, yale maamuzi ya kawaida kwa refari, ngoja ije VAR. VAR muoneshaji nani? Sio marefari wake. Uingereza, Ulaya, dunia nzima. Juzi na mechi ya nani yale Atletico Madrid. No? Anacheza huyu Antoine Griezmann kapewa kadi nyekundu. Akaambia refari nenda kwenye VAR. Hizo kadi nyekundu. Mpira unasema ndani ya dakika 7. Kweli kana kwenye VAR kakuta kweli sio kadi nyekundu. Ikafutwa ile, akaendelea. Ilikuwa juzi Kibu Denis kakatoa ndani ya 18, ndani ya 6, weka penalti basi, kakata. Iko refari hapa na hapa. Sisi mashabiki tuko jukwani tunaona yeye kwa jirani miguu minne. Wao wanashindwa kuonaje? Ya kwanza, ya pili, nani Mdasiri haya kamkatua ndani ya 18, ikopo ni foul ndogo, kakataa. Asema no doubt. Namna hii mpira unakwenda wapi? Ndio maana kule Mwanza mashabiki walimpiga mawe, akarudisha Dar es Salaam na ulinzi wa polisi. Juzi tunaheshimu uwanja tu sababu mbali mashabiki ikivamia uwanjani nchi ikisimama, iko ni vurugu kubwa sana uwanjani. Lakini mashabiki wa Simba ni watu wa mpira. Mashabiki wa Simba sisi watu wa football, wenzetu football haijui. Kama ile goli kama ipakataliwa Yanga, ile goli penalty, bana kakati. Iko ni vurugu kubwa sana. Sababu wetu watu wa mpira. Lakini sisi ni watu wa mpira Simba. Hatutaki ugomvi. Wewe cheza sheria 17. Ukisha vizuri hakuna kumlalamika refa. Hasa matukio kila wakati anajirudia, kila wakati anajirudia. Shida nini? Shida ipo ndani ya TFF na upande wa pili. Kutumia pesa. Kutumia pesa mchi mpira kuendelea. Anaharibu mpira nchini upande wa pili.
Nani anaharibu mpira?
Kwa kiongozi mkuu alisema, si kwa wananchi, kiongozi mkubwa sana. Lazima Young African iwe bingwa, hali na mali, kwa pesa, kwa chochote. Kweli ndio.
Si wamewekeza?
Miaka 10 hawajawekeza bana shasha.
Si wamewekeza? Huwaoni Young Africans imekuwa ni bora.
Ndugu waandishi wa habari, hakuna ubora aina yote.
Ina wachezaji kama wakina Shedrack Kiboka.
Hakuna bana. Nitajie huyo Boka na goli ngapi? Chama ndo kafunga jana.
Baada kadi nyekundu. Baada kadi nyekundu kufunga jana. Pacome kafunga jana. Baada kadi nyekundu. Aziz Ki na goli moja. Mpaka leo ni mfungaji bora maka msimu unaisha. Ana goli hili. Nani Mzize goli moja. Fullback Yanga na goli mbili mpaka leo. Wewe angalia Simba pale. Ukijumlisha magoli ya Simba, kila mtu kafunga, Mkwala kafunga. Dube kafunga, hata goli moja hana. Baleke. Kwa nini? Wale ni wa kawaida sana, wana promo. Yanga kidraw hawazungumziki. Ikidraw Simba tu utasikia dunia nzima mpaka uchochoro na mpaka maiti ile kufa inazungumza Simba kadraw. Wao kidraw tu kifungwa tu hakuna. Kadraw Azamu na JKT hakuna. Akidraw Yanga hakuna. Simba tu kelele, Simba mbovu. Simba mbona kuna kimataifa Simba na kulisha nyuma. Kimataifa Simba iko nafasi ya 7. Kule duniani wana mpira wao. Ndani wanamchafua. Wao ufanye vizuri kule, ndani ufanye vibaya. Sasa ukifanya kule vizuri na kule ndani unafanya vizuri. Kote ni tiki tu, good good good. Very nice. Lakini hataki Simba tambe. Kumua Simba. Mungu si wa kwako bana yeye. Mungu ni wa wote baba shehe. Mungu si wa kwao. Mungu ni wa wote. Mungu ni wa wote, nikwambie maandisho bana. Mungu ni wa wote. Kama Mungu akakuandikia no no. Kama kaandika yes yes.
Kwa hiyo Mungu kaiandikia Simba nafasi gani safari hii?
Mungu ameandika Simba iko vizuri, ndio maana Simba football. Mimi naipenda Simba sisi football bana. Mimi kifo na Simba, mimi ni football.
Kwa Sagodi Simba ina yesi.
Ndio maana yake mimi unyeke nzi na mavi, mimi nakuchagulia Simba. Mimi unyeke nzi na mavi, mimi nakuchagulia Simba.
Unaiona Simba ikichukua ubingwa?
Akifanya vizuri achukua ubingwa, kwani sichukua ubingwa? Kama hamna makando kando kama haya, Simba anachukua ubingwa.
Mmedondosha alama 5 mpaka hivi sasa mbele ya bingwa mtetezi.
Ligi bado haijaisha jue. Ligi bado haijaisha. Ukienda vitani lazima upigane vita mpaka dakika za mwisho, tone la mwisho ndo Simba. Yaani kama Simba ipanye ubingwa usipomkuta pale. Mtibwa yuko wapi? Hayupo. Nani huyu Biashara? Hayupo. Mwadui wote wapo. Ndanda, Bandari ya Mtwara, Kariakoo Lindi, wote sawa wapo. Kuna bingwa hakuna, lakini Simba bado kuna mbio za ubingwa, bado huwezi kumtoa.
Kuna baadhi ya mashabiki wenzenu wa Simba wanaona Simba mpaka msimu ujao.
Hakuna. Kila mtu na maoni yake. Wanizungumza. Kila mtu na maoni yake. Lakini kiuhalisia Simba sio bingwa, lakini kimakaratasi Simba sio bingwa. Kiuhalisia Simba anataka ni bingwa. Kwa nini? Bado mechi ziko nyingi sana. Ukichanga karata vizuri tu zile mechi zilizobakia, unaweza ukani bingwa. Yeye mtani sikalifunga duru la kwanza, duru la pili kimfunga. Sababu yeye hajakutana na Azam. Mimi Azam ni mtani goli 2 Zanzibar. Yeye bado hajachana na Azam. Azam akimbomoa. Akidwa na Kosi, akidwa na Singida Black Stars, na mtawi lake akidwa naye tu. Basi sio point 5 tena. Hizi point 5 kwa makaratasi tu bado mpaka duru la pili tone la mwisho.
La salama.
Ndio tunasema Yanga sio bingwa au Simba sio bingwa. Akiba saizi bado mechi 6 mechi 7 bado tunasema Yanga ni bingwa, kwa bado Simba bado anapigania ubingwa, bado kuna mbio za ubingwa, bado Simba yupo. Niulize swali lingine.
Goli la jana la Shefondo Malone umeliona?
Diana, kwa nini siangalie timu yangu? Ninaangalia goli zuri sana.
Umeliona eh?
Kibrahim kapiga kakatunda yeye.
Jemedali Saidi anasema ni wakati sahihi wa kumuita Musa Mbisa mara tatu.
Nilikwambia hivi, msifie kwanza aliyecheza faulo Kibodi au mkandaji. Pala mpira pana kacheza faulo yeye akaupiga, asisi akatoa yeye. Musa Mbisa mtoto mkoshini akautema.
Akautemea ndani.
Ikamkuta nani? Beki yetu Shema Fono. Akafunga goli zuri sana, ana goli 2. Kama na fullback Yanga. Ila Baka ni sana goli 2. Na ana goli 2. Kacheza vizuri sana timu. Jana timu ilicheza vizuri sana. Prison sana hadi wala milioni 25. Prison inazanimia na Salah mdoke GCM. Kwa pasi kwa watu watatu. Azam, Yanga na Prison watu watatu. Simba anapocheza mechi yote, Simba hachezi peke yake. Anacheza na mtu wanne refa. Ndio maana mechi ya jana refa jana wote jana wanekataa wote wanaume. Habari za ndani. Wote walipangwa wanaume wanekataa. Mwanaume dakika za mwisho mwanamke ndio kapewa filimbi kachezesha mechi.
Na kachezesha vizuri sana, no doubt. Kila mtu alimpiga makofi viongozi wa Simba. Ahmed Ally kampiga makofi nani wote. Kachezesha vizuri. Sherehe 17. Ndio watu ndio tunataka vile.
Sio kwamba
Shebaru watu pasa penalty, sio penalty ile. Ule mchezaji wa pili kajigonga mwenyewe. Ule fundi wetu kamkataa. Kamkataa kajigonga mwenyewe.
jioni nini sasa kifanyike?
Nikwambia hivi, mimi nalia na viongozi wa TFF. Karia kaanza vizuri. Anamaliza vibaya. Karia anamaliza vizuri, kaanza vizuri, anamaliza vibaya. Huu mpira tena naupeleka shimoni. Awe makini sana. Kauli alizungumza juzi wazee kule chini. Kauli nenda siku 7. Na mimi naunga mkono, wako sahihi. Hao marefari wakae chonjo sana. Tunaishi nao sisi mtaani. Wataveshwa sana. Si ubaya ubwela, tutaveshwa sana sisi.
Mbona kama mmeanza kuwatisha sasa?
Wacheshi haki wako Elisasi Kayoko, Tatu Malogo, Ndalagija, hao wote wana shida. Wana shida. Watu tunaishi nao Uswahilini. Hawakai Ulaya, hawakai Uingereza, wanakaa hapa Mtandika kama Kayoko akawailesi. Mtoto mdogo tu ajuzi tu. Hata nyembe mia hana. Hawezi kutusumbua sisi yule ajui mpira chochote. Anafundishwa taarifa hapo hapo taarifa jeshini. Mimi namuona anajifunza yule refarii. Anajifunza. Kakua lini? Kama msemaji wa Yanga, kakuli hapo mtaa Madenge. Sasa kajengo akabla kapangiwa. Kajengo nyumba na GSM Kizinga hapo. Wote wajengwa nyumba wote marefari wote. Asante kwa kufanya vizuri. Asante. Juzi kapewa milioni 20. Kila mtu anajua.
Wewe unajua umeyatoa wapi hayo?
Kapewa milioni 20 sasa.
Mambo mazito hayo.
Sikapewa milioni 20.
Ushahidi unao?
Sasa na viongozi wa serikali. Kazungumza msemaji wao juzi jana, juzi kwa mke jana kazungumza. Upo na Kayoko. Tunampa zawadi. Zawadi ya donge nono. Dakika 20 milioni 20 hiyo. Na nikamwambia hiyo usifute, rusha weka hivyo hivyo. Shida Tanzania hii marefari wana shida, chama cha mchezo ndio kinaua. Na mlaumu Karia, na mlaumu Nyamlani, na mlaumu huyu Kasongo Steven Mguto, mwenyekiti wa Tanga. Usio wa bodi ya ligi. Kwa nini Karia alimtoa pale nani? Nani Boniface Ambula? Kwa nini alimtoa? Kumweka huyu Yanga akamtoa Michael Richard Wambura. Akamtengeneza Zengwe, akamrudisha Nyamlani. Nyamlani kwa ni wakili Kisarawe kafukuzwa. Ngoja kidogo. Alikuwa ni wakili Kisarawe Nyamlani akafukuzwa, akamrudisha pale, akamrudisha nani? Huyu Nyamlani.
Shukrani.
Asante.
Shukrani sana John.
69 Media exclusive update.